Tunaendelea na somo letu la nguvu ya urejesho. Nguvu ya urejesho, au kwenye mabano unaweza ukaongeza pale maombi ya urejesho, nguvu ya urejesho au maombi ya urejesho, vyovyote vile utakavyoona kwako inakaa vizuri, lakini kiini kikubwa ni urejesho. Tuko hapo na nilikupa maandiko ya msingi jana. Tulikaa kwa Isaya, kile kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22 hadi wa 25. Tukaona pale Mungu wakati anaongea na Isaya kwamba Isaya mwanangu, kuna watu wamefungwa, wametiwa kwenye mashimo, wamekamatwa kwenye magereza, wanateswa, lakini kwa bahati mbaya huko hakuna hata mmoja anayesema rudisha. Hakuna hata mmoja ambaye amejitoa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba hao watu wanatoka na wanarejea tena kwenye utukufu wa Bwana. Na kwa msaada wa Mungu Roho Mtakatifu, jana nikazisema maana tatu za urejesho. Nilikupa tafsiri tatu za urejesho. Ya kwanza nikasema ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza kwa kufanyia ukarabati. Lakini hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kwanza. Alafu tafsiri ya pili nikasema urejesho ni hali ya kurudisha kitu kilichoondolewa mahala pake. Lile tendo la kurudisha kitu ambacho kimetolewa mahala pake na ukakileta mahala pake, ule ndio urejesho wenyewe. Na hapo tukasema kuna watu wameibiwa afya, wameibiwa huduma, wameibiwa vipawa. Sasa tuna kazi ya kurejesha mahala pake kwa utukufu wa Bwana. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya pili. Lakini tafsiri ya tatu nikasema urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya tatu. Najaribu kufanya tu recap kwa wale ambao hawakuwepo jana. Najaribu tu kwa haraka haraka, lakini kwa faida ya kupata vitu vingi zaidi unaweza ukawaona wale watu waliokuwepo jana. Ila hapa tunakusaidia ili ujue tulikuwa wapi, tulianzia wapi na tunaenda wapi. Kwa tafsiri ya mwisho ilikuwa ni kitendo, urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Na hapa nikakwambia kwa sababu adui anaiba pasipo utaratibu, hata wakati wa kurejesha pia tunarejesha bila utaratibu katika jina la Yesu. Hapo sasa ubembelezi, na niwaongezee kitu hapo mapema nisije nikasahau mbele. Haya maombi ya urejesho, haya maombi ya kurejesha, maombi ya kuteka mateka, haya sio maombi ya kubembeleza. Haya ni maombi ya mamlaka. Unatumia mamlaka uliopewa na Bwana, unatumia mafuta uliopakwa na Bwana kuchukua haki zako. Wameiba ufahamu, unachukua. Wameiba watoto, unachukua. Wameiba elimu, unachukua. Wameiba biashara, wameteka kule, unarejesha. Wameiba anga. Unajua hata anga linaweza likatekwa. Mnafahamu hivyo jamani? Hata anga linaweza likatekwa. Na kama hatatokea kamanda mmoja anayeelewa haya mambo, unashangaa hilo eneo linaendelea tuko katika hali ya kufungwa na katika hali ya kuteswa. Lakini anapotokea shujaa, anapotokea komando anayejielewa vizuri, lazima vitu vikae sawa katika jina la Yesu. Sema amina, makomando wa Yesu. Na nataka nikwambie jioni ya leo, wewe hivyo hivyo ulivyo, unayo mafuta ya kuurejesha hata mtaa wako. Mtaa wako pale unapokaa kwenye ule mtaa, unaweza kusema Baba, kuanzia leo natangaza kwenye huu mtaa kutoka kule mpaka kule mwisho, Mungu anayetawala kwenye mtaa huu ni Mungu wangu mimi katika jina la Yesu. Na hili anga naliteka, hili anga nalinyang'anya, naliweka kwenye himaya yako. Kama mnakumbuka wakati tunaomba jana, kuna maneno nilikuwa nayaingiza pale ndani, nikasema yaamini maombi yako. Nilikuwa sana ulikuwa unalisikia hili neno, yaamini maombi yako, yaamini maombi yako, omba, yaamini maombi yako, omba, yaamini maombi yako. Jifunze kuyaamini matamko unayoyatoa. Jifunze kuyaamini yale maombi unayoyasogeza mbele za Bwana. Na mtu wa kwanza kuyaamini maombi yako, kuyakubali maombi yako kabla ya Mungu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kwamba Baba, haya ninayotamka sasa hivi yanatokea katika jina la Yesu. Hapa ninapopiga, hapa ninapopasua, kuna vitu vinapigika na Mungu unatukuzwa kwa utukufu wako mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina, makomando wa Yesu.
Kwa hiyo hata leo tutakapokuwa tunaingia kwenye uwanja wa maombi, make sure unakuwa hauna mashaka hata kidogo. Nakumbuka mwaka mmoja sitakuja kusahau, nikiwa Mwanza. Mimi nimekaa Mwanza jamani, mimi ni mchungaji msaidizi kwa muda mrefu. Huu ni mwaka wangu wa 15 kama mchungaji msaidizi. Kwa hiyo wakisema wapita mbele wachungaji wasaidizi waandamizi, naweza nikapita mbele. Miaka 15 sio kitu kidogo kama mchungaji msaidizi, na sina haraka. Na hapo huwa nawasaidia sana hata vijana vijana, unakuta tu kakijana kamehubiri hubiri tu kidogo, visemina viwili vitatu, tayari mbavu kana tu na mbavu, kiburi, kanataka kukimbia na nini, na waangaliaga na wacheka, tunasema huyu mtoto naye ajui hizi kazi hizi. Lakini mimi na miaka 15, miaka 7 kwa Askofu Mbuke pale Mwanza, mwaka mmoja kwa mchungaji Kaduma pale Mbeya, mzee Kaduma mwenyewe, 7 ongeza mmoja ule 8, miaka 5 na miezi 6 kwa mchungaji Joshua Kaduma hapo Mbezi Juu. Mwaka huu natimiza miaka 2 kwa Askofu Kameta pale. Watu wanashangaa, wanasema Peter Mange, kwa huduma hiyo bado uko chini ya watu, kwa huduma hiyo bado wewe msaidizi. Na waangaliaga na miemko yao. Na wengine watu wakubwa, watumishi wakubwa, wachungaji wakubwa, wanasema hii huduma yako sio ya kuendelea kuwa chini ya mtu, unatakiwa uwepo mahali pako. Na waangalia tu. Mimi nimejifunza kwenye hii dunia kuna kalenda hizi mbili. Kuna kalenda ya kwetu sasa hivi inasoma Oktoba, kuanzia kesho itaanza kusoma Novemba. Lakini kuna kalenda ya mbingu. Wakati hii sasa hivi inasoma Oktoba, ya mbinguni unaweza ukashangaa inasoma Januari. Na kwa bahati mbaya sana kalenda ya mbinguni haisomi sawa, inavyosoma kwako sivyo inavyosoma kwangu. Kwa mimi nikamwambia Baba, nitatembea na kalenda yako, na atakapofika majira ya kuchomoka, Tanzania itajua, Afrika itajua, dunia itajua kwamba kuna chuma kimetokeza na sasa kimesimama chenyewe. Lakini nataka nisimame kwa mafuta ya wazee wangu bila kugombana nao hata kidogo, kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Sasa hapo wasitishwaji nao vijana wanaoibuka ibuka hao kidogo, naambia wewe dogo, tulia, hizi kazi uzijui wewe. Si umeanza tu na miaka 2 wewe umetoa vipepo vitatu na jeuri, hata kusalimia wasalimii, unakuta wanatamba wanavimba namna hii njia nzima wasalimii. Hata kanisani sasa, hata wale walikuwa naabudu nao kwenye nini, anaanza kuona kama wamepoa poa hivi, unamwangalia unasema mtoto huyu mchanga huyu, huyu mtoto mchanga huyu. Lakini kwenye hizi kazi ukitaka kukaa vizuri, kadiri moto unavyozidi kuwa mkubwa, mafuta yanavyozidi kuwa makubwa, ndivyo ambavyo unatakiwa kuendelea kuwa chini sana ya miguu ya baba yako wa kiroho. Unakuwa mdogo kwenye miguu ya baba yako, mdogo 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 mdogo. Lazima ufike mbali kwa utukufu wa Bwana. Jamani, hili nalo ni neno la Bwana limemsaidia mtu hapa. Nalo neno la Bwana hicho, pokea nacho, ni chakula kabisa hicho. Maana najua hili ni kanisa la watumishi, kuna watu mnakuwa hapa mnaibuka, mtatoka. Sasa usiwe na mabega mabega mapema, utapoteza au utafika mbali. Aya, twende sasa tafsiri ya 4 ya urejesho. Tafsiri ya 4 ya urejesho taisema hii, afu tutasoma andiko. Urejesho ni kitendo cha kufanya upya mkato, kufanya upya. Urejesho ni kitendo cha kufanya upya mkato. Kurudishia ni kitendo cha kufanya upya mkato, kurudishia mkato, kufufua. Urejesho ni kitendo cha kufanya upya mkato, kurudishia mkato, kufufua na kuimarisha. Narudia tena, urejesho ni kitendo cha kufanya upya mkato, kurudishia mkato, kufufua mkato na kuimarisha. Na tuko hapa kufanya upya tena utu wetu wa ndani. Tuko hapa tena kufanya upya kazi zetu. Tuko hapa tena kufufua vilivyokufa katika jina la Yesu. Na hii kazi nilikwambia toka jana, hii kazi haifanywi na mtume, haifanywi na nabii, hii kazi inafanywa na wewe. Hapa unamwambia Baba, nafufua kila kilichozikwa katika ulimwengu wa roho. Walizika huduma, unaifufua tena kwa jina la Yesu. Walizika Watoto na wafufua tena kwa jina la Yesu. Walizika vipawa, walizika karama. Tupo kwenye hili kambo, tupo kwenye hili kongamano hapa, tunafanya vitu kwa ajili ya kufufua tena, kwamba Baba, walizika biashara yangu isionekane kabisa, lakini kwenye wiki hii la maombi ya urejesho Baba nafufua tena, na wakati unafufua neema inakuwa kubwa. Wale mawakala waliotanda, lile jeshi la kuzimu lililotanda, wakati unaendelea kufungua kinywa, wakati unaendelea kurudisha, wakati unaendelea kufufua, vitu vinatokea. Nami nakutangazia jioni ya leo, kila kilichozikwa, uwe ni ufahamu, yawe ni macho ya rohoni, yawe ni masikio ya rohoni, iwe ni hatima yako, popote ilipozikwa leo inafufuka kwa jina la Yesu. Na hii kazi ya kufufua, hii kazi ya kufufua sio kazi ya kizembe, sio kazi ya kizembe. Nitakuja wakati mwingine kwenye kongamano jingine nitakapokuwa nafundisha kwa habari ya madhabahu, nitakaa hapo kwenye madhabahu hapo. Mimi nimesoma baada ya kufanya kazi ya kurudisha, kufanya vitu vikae tena kwa upya, kuimarisha. Mimi nimetokea, mimi ni Peter Maenge. Maenge wale wa upande wetu nilikotoka mimi, hakuna kitu kinaitwa kusoma shule. Wanaishia la 7, la 6, la 5, hivyo vituko. Alafu wanazaana haijawahi tokea. Wanazaana ile, yani ni hatari, nje ya ndoa, nje ya ndoa, nje ya ndoa, nje. Hata mimi mwenyewe nimezaliwa hivyo hivyo, kijeshi jeshi hivyo hivyo nimetokea. Babangu mwenyewe naye wa nje ya ndoa hivyo hivyo katokea. Wadogo zangu nao wameanza kuunga na ile roho huku chini na nini nini. Simetunyanyasa yale madudu. Mimi baada ya kuokoka nikasema, Baba, natengeneza ili yanga, nafanya upya ili yanga hii, nafanya upya ili yanga. Na imenitesa hiyo kitu, maana darasa la 4 mimi nimerudia. La 4 kwenda la 5, wale mliosoma nyuma nyuma kidogo, kulikuwa kuna mtihani wa taifa, nimerudia. Maenge, unaenda wapi huku hatusomaji, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? La 6 kwenda la 7, kwa wale ambao mnakumbuka kabla ya shule za kata kuwa nyingi, la 6 kwenda la 7 huko kuna mtihani pale, ili wanaoenda darasa la 7 wao wachache kwa kiwango ambacho serikali inaweza ikawamudu kwenye zile shule. La 6 kwenda la 7 nimerudia. Unaenda wapi? Atusomagi huku, atusomagi huku. Na kwa sababu hakuna mtu kwenye familia aliyetokeza na kuwa na ufahamu huo kwamba hapa ndio ifanyike kazi kubwa ya urejesho na kuvunja vunja haya maroho, ikaendelea kusumbua namna hiyo. Haya, form 2 vita haijaisha, vita haijaisha. Form 2 kwenda form 3, mimi nimeingia form 3 kwa wastani wa ile D ya mwisho 30, yani kama ningepata 29 tatu nilikuwa ninabaki. Nimepata 30 ile ya mwisho yenyewe ndio nimeingia nayo. Unaenda wapi? Huku hatusomaji. Ona, huku ni ulevi, huku ni uzinzi, huku tu ni usherati sherati, huku ni kuzaazaa tu nyumbani na nini. Wewe unaenda wapi? Hii kitu haipogo huku. Unaenda wapi? Imeenda ile kitu haijaishia hapo. Form 4 kwenda form 5. Bibi yangu akaniambia, mimi nimelelewa na bibi, akaniambia, mwanangu Peter, kwenu nyewe mna vita, we ni mdogo lakini jifunze kuomba mwanangu, bila kuomba usitegemee tu maombi yangu peke yake. Nimevuka mimi 5 na 6 kwa maombi ya bibi, nimeingia, nilipata division 3 ya point 25, ile 3 ya mwisho, nayo kombi hazija balance. Nikaenda advance pale Mbeya 5 na 6, nimesoma Meta Sekondari pale. Nikiwa pale sasa ndio ufahamu sasa nimeupata kwamba hapa lazima ifanyike kazi ya kurejesha hatima, hapa lazima ifanyike kazi ya kutengeneza tena mambo mapya na kuyafanya yawe mapya. Nilipofika ile form 5 nilikuwa naisemesha ile miungu ya kina Maenge, ile mizimu ya kina Maenge, yale matambiko ya kina Maenge. Nilikuwa nawaambia mimi hapa, mimi napenya, wekeni kuta, wekeni vigingi, wekeni viambaza, ninachojua napenya. Na mimi ndio msomi wa kwanza kwenda chuo kikuu. Ilikuwa ni vita isiyokuwa ya kawaida, na ndio maana mimi siyajui maombi mengine zaidi ya fujo fujo, Zaidi ya kubonda bonda, zaidi ya kuvunja vunja. Tafanya maombi mengine dakika 20, tavunja masaa 5. Tafanya maombi mengine dakika 10, karibu dakika 30 kwa jina la Yesu. Nakumbuka nikaanza kazi ya kufanya upya tena ukoo wa Mahenge. Naiambia tu ile midude kwamba mimi naenda, wanasema huendi, nawaambia naenda, hauendi, naenda. Ni kama ni wa. Libarikiwe jina la Bwana. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, watashindana nawe lakini hawatakushinda, maana mkono wa Bwana upo karibu nawe ili ukuokoe. Peter Mahenge akaangusha miungu ya kina Mahenge. Leo hii ni msomi wa kwanza, nikakanyaga St. Augustine University of Tanzania, Bachelor of Philosophy with Education, nikaingia pale, lakini ni baada ya kufanya kazi ya urejesho kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na ndio maana nimekwambia hii kazi inafanywa na mtu. Unaweza ukashangaa tu hata watoto hawataki shule tu, watoto si wakoje wakoje tu, watoto wewe unadhani ni kawaida, ni ukoo wetu, babake mwenyewe hivyo hivyo, kwani hata mamake mimi mmeniona. Yaani kitu ni utambulisho wetu, ndio tuko hivi hivi sisi yani. Hapo lazima atokee mtu. Kuna wakati unasema baba, mimi mama yao nilikuwa sina huo ufahamu, mimi baba yao sikupata neema ya huo ufahamu, lakini Yesu, nakataa kwa watoto wangu, nakataa kwa wajukuu zangu, nakataa kwa vitukuu vyangu. Hawatapita kwenye mkondo wetu, hawatapita kwenye njia yetu. Baba, nabadilisha mazingira, nafanya upya anga la familia yangu, nafanya upya anga la ukoo wangu. Nakutangazia hapa, kila kuta iliyosimama kwa jina la Yesu, kila kiambazo, kila bonde, kila mlima unaozuia, jioni ya leo unaenda kuanguka. Kama unakubali sema anguka kwa jina la Yesu. Na hii kazi unaifanya wewe. Mimi baada nimechelewa kuoa kidogo, kwa umri wangu nimechelewa kuoa kidogo. Nitakuwa nikiwa na miaka 26 ndio ilikuwa target yangu kuoa huko, lakini nimekuja kuoa tena na 30 na ngapi huko. Sasa nilipozaa kitoto changu cha kwanza hiki, Joshua, huyu mtoto ni hatari, hichi kitoto changu cha kwanza, na kipiga fire kile kijamaa, na kipiga moto kile kitoto mpaka nasema kitakuja kuungulia hiki kitoto, na kipiga fire. Yaani kuna vitu tulivyopitia pitia sisi sitaki kuviona kwa yule mtoto, kwamba baba, sisi tumeteseka sana kwenye eneo la ufahamu. Darasani tulikuwa wajabu ajabu, tulikuwa hatutaki shule. Nikikibeba kile kitoto na kitamkia kwamba wewe, mizimu ya kina Mahenge, matambiko ya kina Mahenge, madogoli ya kina Mahenge, madawa ya kina Mahenge, wewe hayakuwezi, wewe umetakaswa, wewe umetengwa. Mwanangu wewe utasoma zaidi yangu, wewe utafanya mambo makubwa zaidi yangu. Mwanangu, nakufungulia njia sasa, nakufungulia njia kesho, nakufungulia njia kesho kutwa, na hakuna ngome itakayosimama mbele yako. Tunamsaidia mtu mmoja hapa, hata kama wewe ulikwama, uzao wako unaenda kupenya, uzao wako unaenda kuvuka, uzao wako unaenda kuvuka. Kama unakubali sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Tuna kazi ya urejesho, na ndio maana that's why nilikwambia jana hii kazi sio ya kinyonde nyonde. Na sasa kwa sababu nimekuwa mwenyeji hapa nyumbani kwa babangu Kangalawe, mzee wangu huyu, sasa hivi si mwenyeji hapa, mimi mwenyeji, mimi ni mchungaji msaidizi hapa sasa. Mimi ni mchungaji msaidizi hapa, senior pastor yule pale, mzee wetu yule pale, baba mchungaji msaidizi. Hauko peke yako, hata mimi mwenyewe ndo humo humo, yote tuko humo wachungaji wasaidizi. Leo nikikuona umezubaa nitakutikisa. Leo nikikuona umezubaa nitakutingisha. Nitakuuliza wewe vipi, una shida gani? Washa moto, acha. Washa moto. Maana haya maombi sio ya kinyonde nyonde. Haya sio maombi ya kuomba Kwa jina la Yesu. Wewe shetani, shetani wewe, mimi uniwezi wewe, afu wewe mkorofi devo, wewe mkorofi, toka toka toka. Unaweka na andiko, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. We sasa unanifuatilia nini? Toka toka toka, shindwa shindwa. Unafanya mzaha. Haya maombi unafungua turbo, unasukuma prayer kwa kiwango ambacho kuzimu inajua kwamba huyu mwanamke leo hataki mchezo. Mbingu inajua kwamba mwanangu amemaanisha. Adui mwenyewe anajua kwamba huyu mwanamke leo kuna vitu anachukua, kuna mambo ameyachoka. Kuna wakati unamwambia adui, enough is enough. Hii hali ya kuumwaumwa sitaki tena, hii hali ya kunywa kunywa madawa sitaki tena, hii hali ya kwenda kwenda Muhimbili sitaki tena. Baba, nalivua vazi la magonjwa, navua vazi la udhaifu, navua hii hali ya kuumwaumwa kizembe, navua kwa jina la Yesu, navua kwa jina la Yesu. Na hiyo kazi, hayo mafuta umepakwa wewe, umepakwa wewe. Na jioni ya leo tunatangaza hapa, Bwana yupo kutufanya upya kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 30, vitu viwili vitatu hapo tupate muda wa kuomba. Samueli wa kwanza sura ya 30, na nitasoma mstari ule wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Makomando wenzangu, tupo kwenye uwanja wa kurejesha. Sijasikia sauti za makamanda wenzangu. Nimelipenda hili kanisa, kumbe nao ni la kijeshi jeshi. Napenda makanisa ya kijeshi jeshi. Makanisa yamekaa kivita vita, sio kanisa unakuta njui limenjwiririka, kanisa hivi wako hivi, kwani wamepoa. Lakini nimependa hapa hata tu makwaya yamekaa kifaya faya, makwaya nimeona hapa safi sana. Mimi ni mshabiki wa moto kwenye kila kitu, moto kila kitu, yani moto moto, kwaya moto, yani kila kitu moto. Sio? Haleluya, haleluya. Baba, unapodhuru wengine na mimi usinipite. Mimi sasa huyu vipi huyu? Umerojeka? Hamna, kwa jina la Yesu. Sema amina. Aya, ikawa Daudi na watu wake, Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Hawa jamaa wamefanya vita ya ajabu sana, Daudi akiwa na watu wake. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, yaani hawakumuua mtu yeyote, ila waliwachukua wakaenda zao. Ona mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, maana mji umechomwa, hali imekuwa mbaya, lakini wake zao na watoto wao wamechukuliwa. Tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao. Napenda hapa, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hawa jamaa walilia, wakalia tena, wakalia tena, mpaka nguvu zikawaishia. Lakini ona mstari wa 5, na hao wake wawili wa Daudi, wake wawili wa Daudi wamechukuliwa mateka. Mpaka wake wawili wa Daudi pia walikuwa wamechukuliwa mateka nao. Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana. Baada ya kufadhaika, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Napenda sana huu mstari. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akawaambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Ukishasikia naivela, hiyo ni vazi la vita, hilo ni hatari hiyo. Niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Mstari wa 8, Daudi akauliza kwa Bwana, kama ambavyo sisi tumekuja kwenye hili kongamano kuuliza kwa Bwana. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapiga? Anamwambia Mungu, kama nitawafuata nitawapiga. Ona, Mungu anamjibu pale pale, yupo kwenye maombi anamjibu pale pale, kama ambavyo sisi tumejibiwa hapa hapa. Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi, utawapokonya wote katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Nataka leo kwa dakika hizi chache nikwambie hii habari hapa, na itakusaidia sana unapoingia kwenye maombi ya urejesho. Huyu ni shujaa Daudi, mfalme Daudi, akiwa na kundi lake kubwa, wako na wake zao, wake na watoto wao. Lakini kwa bahati mbaya sana vita ikawa kali, na moja kati ya miji ambayo ilikuwa inamilikiwa na Israeli ikapigwa kwa kiwango ambacho hao wakina Daudi walikuwa hawawezi kusimama tena. Alafu Biblia inasema wale jamaa wa Amaleki baada ya kufanya hivyo vita, fanya zile vurugu na nini, wakaenda mbali, wakawachukua wake wakina Daudi, wakachukua watoto wa kike na wa kiume wakawateka. Alafu Biblia inasema baada ya hawa kuwachukua, lile jeshi la adui kuwachukua, Biblia inasema hawakuwaua wala hawakuwafanya chochote, lakini walichofanya tu ni kuwaweka katika hali ya umateka. Biblia inaniambia Daudi akalia sana, akaomboleza sana kwamba wake zetu wamechukuliwa, watoto wetu wamechukuliwa. Biblia inasema alilia kwa kiwango cha kukosa nguvu za kulia tena. Yaani alilia mpaka akapitiliza, sasa hawezi kulia tena, hawezi kuomboleza tena. Alafu ukisoma mistari ya chini, Biblia inasema wale watumwa wake, wale watu wake, masononeko yalipokuwa makubwa, manunguniko yalipokuwa makubwa, wanasema walitamani hata kumpiga mawe kwamba wewe ni kiongozi wa namna gani? Wake zetu wametekwa, watoto wamenyang'anywa, wamepokonywa, lakini hatulioni tamko lolote kutoka kwako kwa habari ya kwenda kuwarejesha tena. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, napenda Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Ule mstari wa 6, akajitia nguvu katika Bwana. Alafu kwenye mstari wa 8 Daudi anaanza, hapana, maana mambo yamekuwa magumu hapo, na isije ikatokea ikawa kweli ya watu wakalipiga mawe. Biblia inasema Daudi akamwelekea Bwana, akamwelekea Bwana. Na sababu ya kumwelekea Bwana ilikuwa ni moja tu, kumuuliza Baba kwamba Baba, je, nikilifuata lile jeshi nitaliweza na kuwachukua ndugu zangu? Kwenye ule ule mstari wa 8 Mungu anamjibu, anamwambia hakika, hakika utawapiga, hakika utachukua, hakika utawarejesha wale. Na hapa nikakwambia hata kwenye hili kambi tupo, ndio maana mmeingia kwenye maombi, tupo kumuuliza Bwana kwamba Baba, kama tukiingia kwenye uwanja wa vita ulimwengu wa roho, vile vilivyoibiwa, zile haki zetu tunaweza kurejesha. Sasa Mungu ameshatangaza, iko wazi, ni lazima turejeshe katika jina la Yesu. Na wapenda hawa makomando wakaingia kwenye uwanja wa vita, Daudi pamoja na watu wake, ilipigwa ile vita. Wakati lile jeshi linajua kwamba hii vita inaweza ikapiganwa kwa zaidi ya miezi 6, mwaka mmoja, lakini watafiti wa maandiko wananiambia ile vita ikapigwana kwa siku moja tu, ilikuwa ni siku moja tu, mambo yote yakawa yamebadilika ndani ya siku moja. Daudi akateka miji yote iliyokuwa imechukuliwa na wale watu ndani ya siku moja. Daudi akarejesha wake zao ndani ya siku moja. Daudi akarejesha watoto wa kike na wa kiume, lakini ndani ya siku moja Daudi akarejesha hadi vile vitu vilivyokuwa vimeibiwa, zile dhahabu walizokuwa wamechukua alirejesha, vyakula vilivyochukuliwa alirejesha ndani ya siku hii Wakarejesha. Ninakuombea jioni ya leo, muamini Bwana kwamba ndani ya masaa, ndani ya dakika hizi unaweza ukarejesha na vitu vikatokea katika jina la Yesu. Unaweza ukamwita Bwana na Bwana akajifunua kwa mamlaka yake kwa jina la Yesu. Na kazi ya kurejesha sio nyepesi, nimewaambia sana, nimewaambia sana. Na kesho nitakwambia mambo 7 yaliyomsaidia Daudi kurejesha. Kesho nitakwambia mambo 7 yaliyomfanya Daudi, yaliyoyatumia Daudi yakamsaidia kurejesha wale watu. Mambo 7 siku ya kesho. Haya, kaa hapa mwanangu, njoo hapa baba, njoo hapa. Kijana mwingine mshapu shapu yuko hapa, njoo kijana miwani hapo, umevaa miwani. Na wewe naamini na miwani, watu wanaovaga miwani ni washapu, wanaonaga mara 3 zaidi ya wengine. Kwa mimi ninaamini ni mshapu. Wewe umetuzidi wote kwenye kuona hapa. Safi kabisa. Njoo nani? Njoo nani? Kamanda mtoto wa pasta. Njoo hapa kamanda. Mungu akubariki sana. Kamanda, na wewe inabidi sasa uwe fire fire kamanda. Uwe jitu la moto moto. Hii kizazi tunataka moto moto. Siwe yani unakuwa fire fire, ni jitu la kuamsha moto. Si ndio kamanda? Safi sana. Unajua inatia moyo tunapokuwa na matoto ya wachungaji alafu liko moto. La sana za kulitambulisha, unawaambia tu watu hilo jamaa linaloamsha hilo jamaa linaloamsha, mwanangu wa kwanza huyo hapo. Wewe angalia kati ya wote wanaomba sana, yule wanaomba sana, yule pale ndo mwanangu. Inatiaga moyo sana sasa. Lakini sasa nakuta tena umesinzia. Unakwambia mchungaji kaka mwana yule pale, sikia ndio ni mwanangu lakini kanisani. Kanisani. Sasa mimi naamini komando moto utawaka sana hapo katika jina la Yesu. Na ndio nakutabiria hivyo, moto tu mkubwa kwa jina la Yesu. Tena wakwako acha uwake mara 7 zaidi ya baba na mama. Inawezekana kabisa. Haya, hapa sasa tayari hapa. Alafu nakuomba komando hapo baba, njoo hapo kijana hapo. Wewe mwenyewe hapo kijana wewe. Au wote wawili nyinyi, njoeni wote wawili hapo. Njoeni hapo. Mnanisaidia hapo. Mnanisaidia hapo. Kimbia basi kidogo vijana nyinyi, kimbia basi kidogo, mnajivuta sana. Kimbia makomando. Safi kabisa. Haya, wewe nyinyi hapa mbaki huku. Alafu huyu leo atanisaidia, atakaa upande ule wa kule. Alafu wewe kwa sababu umevaa tai, mzungukeni, wekeni kaduara kidogo. Wekeni kaduara. Wekeni kaduara hapo katika jina la Yesu. Mzungukeni, mzungukeni. Ikiwezekana shikaneni hata mikono hapo kidogo. Sasa huyu ni mateka upande wa pili wa giza. Huyu sasa unapomuona huyu, waone wale ndugu zako ambao wamefungwa kwenye ulevi, wamefungwa kwenye uzinzi, watoto, biashara, kazi, ufahamu, yaone hayo yote. Yuko hapa, kakamatwa hapo. Lakini huyu ili atoke ni lazima huyu wa upande wa Mungu afanye kazi ya ziada. Na hata kuomba kwake ni lazima amaanishe sana ili kumuoa huyu kwenye ngome. Kaa kama mtu uliye nani, wewe unakaa kibosi wakati umekamatwa. Mweka hapo, safi kabisa. Wanamfanyia hapo vituko pale. Sasa naomba nyinyi msijifanye mmezaliwa mmeokoka. Hebu mfanyieni vile vimbwanga vya kishetani shetani vile. Vile achaneni mikono, mnamfanyia vile vimbwanga vya kishetani shetani vile. Hapo hapo tu. Wewe mwanangu usifanye umezaliwa umeokoka, wewe unajua kabisa. Vile vituko vyote vile, vituko vyote vile, vituko vyote vile. Mbona sio ni mnamsosola sosola tu. Vimbwanga vyote hapo. Ule upande wa pili wa giza kule. Upande wa pili wa giza wanamfanyia fujo, wanamtesa kule, wanamtesa kule, wanamvuruga. Sasa huyu komando huyu hapa amepata ufahamu kwamba ninao mafuta ya kurejesha chochote wakati wowote, dakika yoyote, na kikarejea katika jina la Yesu. Sasa huyu komando sasa anaanza kuomba maombi ya urejesho ili ndugu yake atoke kule aje upande huu wa Mungu aliye hai. Anza kutuma moto ukiwa hapa hapa. Tuma moto sasa hapo. Baba, katika jina la Yesu, namfungua ndugu yangu, namfungua kaka yangu, namtoa kwenye hiyo madhabahu, namtoa kwenye hiyo madhabahu, nafungua minyororo, natuma moto, tuma moto, natuma moto pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unapokuwa mkali, Kazi hii hapa ikifanyika vizuri, utaona hawa wanaanza kuhama, mmoja badala mwingine wanaanza kuhama. Endelea kutuma moto, baba wanaachia, wanapiga hiyo madhabahu, wanapiga hiyo madhabahu, anaanza kuanguka mmoja badala mwingine, aanze wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, huyo wa kwanza kwa jina la Yesu, moto wa pili kwa jina la Yesu, wa tatu, wa nne. Alafu baada ya hapo komando anatoka hapo akiwa huru kabisa, akiwa huru kabisa, anamshangilia Bwana. Leo watoto wa Bwana, ndivyo biashara yako inavyotoka jioni leo, ndivyo uzao wako, ndivyo ufahamu wako, ndivyo akili yako, ndivyo hatima yako inavyoachiliwa jioni ya leo. Na ninamwamini Bwana. Wao walifunga kwa kamba, wao walifunga kwa minyororo, wao walifunga kwa madawa, wao walifunga kwa matamko. Ninacholijua liko jina la Bwana wa majeshi, jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila kilichopokonywa kinaenda kurejea. Anza kuona haki zako, anza kuona ile neema, anza kuona kile kibali kikirejea tena kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hii ni kazi inafanywa na watu tafu. Naliombea kanisa la Tanzania. Kila nikiliangalia kanisa la Tanzania naona kama kuna engo fulani wajazielewa. Unakuta kanisa linateswa, watu wameokoka lakini wananyanyaswa, watu wameokoka lakini wanyonge. Nasema Baba, kuna mahali kanisa halijaelewa. Hii kazi inafanywa na watu tafu. Hii kazi inafanywa na watu waliomaanisha, watu ambao wamechoka vitu fulani, hawataki viendelee kutanda kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Na jioni ya leo wakati tunaifanya hii kazi, nataka utaifanya kazi hii katika ulimwengu wa roho kana kwamba kwenye hili kanisa hakuna mtu mwingine, uko peke yako leo. Kwamba Baba, hapana, hii kitu hii mimi nimeteswa na miguu hii. Hii miguu ilikuwa ikianza kuwaka moto, nikianza kubiringika hapa, mnaweza mkadhani nimejaa roho, kumbe ni miguu imenitesa sana hii. Yalikuwa ni kama kifungo cha familia nzima, wadogo zangu miguu yanawaka moto, maganzi. Nasema Yesu, hii miguu inaanzaje kunisumbua kwenye eji hii hapa? Hivi mimi bado mdogo tu naanza kusumbuliwa na vitu hivi, vinakuwaje? Lakini nimejifunza kufanya vita, nimejifunza kudai haki yangu. Na nikwambie, kuna baadhi ya maeneo maombi ya watu wengine hayatakutoa, utatoka kwa maombi yako. Yako maeneo yako maana si hatuyajui kwa upana unaojua wewe. Kuna vitu sisi tunavijua kwa sehemu tu, hatujafunuliwa kwa umbali huo. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Kwa hiyo usipoamua kukata shauri na kumng'ang'ania Bwana kwamba Baba, kwenye hichi kipengele nisaidie, kwenye hili eneo nisaidie. Mimi nimekutana na watu ambao wameibiwa kibali, yani popote wanapoenda mpaka wamejitengeneza, mimi na roho kataliwa, mimi na roho kataliwa. Hakuna mtu mwenye roho kataliwa chini ya jua aliyeokoka. Yaani ukishaona hayo mazingira, manake kuna network zitakaa sawa ulimwengu wa roho, na lazima urudi udai kibali chako katika jina la Yesu. Sasa hiyo kazi ya kudai, na hiyo hatudai hivi hivi, hatudai hivi, hatudai hivi. Mimi nimewaambia nimekaa kwenye football ya Tanzania hii, mpira wa nchi nimeucheza, nimeufundisha, maana by profession ni kocha. Nimeucheza, nimeufundisha na ninaujua hata sasa bado naubonda vizuri. Hichi kijamaa kinachohubiri hapa ndio mwalimu wa Deus Kaseke, ndio mwalimu wa David Kameta Duchu, yule fullback wa Simba, ndio mwalimu huyu anayehubiri hapa, ndio mwalimu wa Jimison Mwinuke, yule fullback wa Simba, ndio mwalimu wa Jimison Mwaisondola, huyu hapa, mwalimu wa Lambert Sabianka, huyu hapa, na wachezaji wengine wengi kama ile Mbeya Kwanza, karibu robo tatu ya ile timu, vyote vile vitoto nifundisha wale. Nimekaa kwenye mpira, tumeroga sana huko, na ujua uchawi wa nchi hii kuliko kawaida, na nilijifunzia kwenye mpira tukiwa kule, kuchanganya madawa haya, kufanya vimbwanga vile.
Na kule ndiko nilikojifunza kwamba upande wa pili wa giza uko serious sana unapoamua kufanya vitu vyao. Sasa nikirudi kanisani nikaona watu nyo laini laini, nasema Yesu, hivi hao wanaujua upande wa pili ambapo wewe unafanya vitu vyao? Kuna wakati mnaingizwa kwenye mavyumba yale pale, watakuja wale waganga wale, watasoma marubani yale, yatachoma maubani mule hapo, zitachinjwa kuku, majogoo yale yanawekwa kwenye mabeseni yale meusi, mabeseni mekundu, ile damu mtapakwa mule, mtapakwa, mko na vipensi tu vifua wazi, mmekaa namna hii, watafanya masaa hata matano mko mule ndani. Na wengine mnanishangaa hapa ndiko mlikotoka. Kuna wengine hapa sidhani ndio mmetoka huko huko. Maana wengine wanaona kama mchungaji ndio mwenye mapito hayo. Huyo tumetoka wengi tu. Hebu wenzangu na mimi wa kule enzi zile, nyosha mikono wenzi zile. Wenzi zile zile za kimgongo mgongo, nyosha mkono tukuone tu hapa. Maana wengine wanaangalia sasa mchungaji kama yeye ndio amepitia sasa, tumepitia wengi, hata wewe umepita kidogo. Na kule ndiko nilikojua kwamba upande wa pili uko serious. Mimi nawaambia hatujafikia userious wa upande wa pili hata robo. Kule kuua ni kitu cha kawaida tu. Mimi nakumbuka yale mambo kipindi kile, anasema haya, timu ile mnaocheza nayo ile timu, ni mchezaji gani ambaye ni key player anasumbua sana na hamtaki awasumbue leo? Mnaleta jina na picha. Ile picha inawekwa kwenye beseni la kile kibeseni chekundu vile vidogo vile, inawekwa na maji, picha inawekwa mule ndani. Anakwambia chukua kisu, alafu anakutamkisha maneno fulani, tamka, alafu anasema choma, unachoma pale tani. Alafu ndo yule yule uwanjani unashangaa wamegongana kidogo tu, lakini nje inayotokea hapo mguu umevunjika mara mbili au umezunguka umefanyeje, lakini kimetengenezwa upande ule wa kule. Sasa wanasema bwana, nikionaga walokole walaini walaini dhidi ya giza, yani nakuta mtu anaomba anashangaa madirisha, anaomba anashangaa feni, anaomba anaangalia nani kafanyeje nani. Nasema yes, yes. Na hapa wa Nigeria wamepajua sana hapa. Nigerians wakishaingia kwenye uwanja wa vita ulimwengu wa roho, yani wale watu ni kama wanaliona giza ana kwa ana namna hii hapo. Hapo itapigwa hiyo vita, itapigwa hiyo vita hapo ndani, hakuna ustaa, hakuna nini hivyo. Na sasa hivi mnaenda kufungua kanisa jingine, kuna kanisa linafunguliwa. Lile kanisa ili lichanue, inabidi kazi ya ziada ifanyike pale. Na ili anga ni moja, lile anga tata, na lile anga tata ule usawa baba, napafahamu. Mimi nimekaa kwa mchungaji Kaduma, ni anga moja hilo, anga la Goba ni anga moja. Yaani hayo ni maanga ya fujo, ni maanga ambayo kama imepandwa huduma inabidi aliyopo hapo afunge mkanda kisawasawa. Nje hapo unaweza kujikuta hata zaidi ya miaka 15 na watu watatu wale wale tu lazima. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na watu 6 5 wamekaa pale miaka 7. Lakini ukifunga busta vizuri, vitu vinatokea katika jina la Yesu. Vitu vinatendeka katika jina la Yesu. Na mimi natangaza jioni ya leo, popote pale uliposhikiliwa haki yako, popote pale uliposhikiliwa hatima yako, unapoendelea kuomba, unapoendelea kumlingana Bwana, unapoendelea kutamka, unapoendelea kusema, unapoendelea kutabiri, Bwana wa mabwana hatakaa kimya, Bwana wa mabwana hatanyamaza, maana anaijua tabu yako na anajua nini unataka kitokee, na atakayesababisha kitokee ni wewe mwenyewe kwa matamko yako, kwa jina la Yesu.